Tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukapata namna ya kukilinda kibali kikawa endelevu ambacho hakikatiki. Na nikajaribu kufundisha vitu vingi sana kuanzia Jumatatu mpaka leo nilikuwa nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuongezee maneno matatu au vigezo vitatu vinavyoweza kumfanya mtu afanikiwe. Na ukisoma Biblia haitafsiri sana juu ya kibali, lakini ukiangalia mtu anafanikiwa kwa kukubalika katika kila anachokifanya. Kama huyo dada yake John, ina maana ana roho ya kukataliwa, si ndio? Anapigwa na pengine hana mtoto, kaolewa na mlevi, jambazi ambaye hana faida. Sawa sawa. Hiyo ni roho ambayo inaitwa roho ya kukataliwa inayozuia kibali cha mtu. Sasa leo tutaenda kuona jinsi gani mtu huyu anaweza kuitwa mtu aliyefanikiwa. Mwacha akae tu hapo, nitamwambia baadaye. Kija anafanya katoto bwana, haka nako kakupiga. Wanaume nao, yaani unapiga katoto haka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye alituokoa, akatuhamisha, akatutoa katika ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Na ukiendelea mbele utaona maelezo hayo yanayozungumzia kuokolewa, kuhamishwa na kuwekwa mahali fulani ili wewe upate haki zako zote ukiwa unaishi hapa duniani. Tuendelee kidogo hizo mistari mingine. Naye alituokoa, narudia naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi, na usultani na enzi na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana na yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mlikuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena hapo kwanza, mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu ambayo amevipatanisha Na Kristo, na vyote viliumbwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo matatu au vigezo vitatu ambavyo nitavizungumzia jinsi gani kibali chako kinaweza kikakupa mafanikio yako. Na leo nilikuwa nazungumzia habari ya jinsi ambavyo kibali kinavyoweza kutambulisha mwito wako ulio nao, na ukiutumikia ule mwito uliosikia, ulioitiwa, maana yake utakutengenezea watu kusapoti kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vigezo vitatu. Kwanza, afya. Sema afya. Pili, utajiri. Tatu, hekima. Mambo mangapi? Mambo tatu. Tunapozungumzia afya, ina sehemu kuu tatu. Ya kwanza, afya ya mwili, kama inavyosema waraka wa tatu wa Yohana, mpenzi, napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo na kuwa na afya yako katika mambo yote, ufanikiwe katika mambo yote. Afya kama roho yako ifanikiwavyo. Afya ya kimwili, pili, afya ya kiroho, tatu, afya ya akili.
Usipoutunza mwili wako, maana yake utakimbiwa na watu. Hata wanaume wengine waliwakimbia si kwa sababu mlikuwa sio wazuri, mlikuwa afya yenu ya mwili mbaya, na pia afya ya akili ilikuwa haiko sawa, na ndio maana utakuta mwanamke anajibu majibu mabaya, anamjibu mwanaume kama unafikiri kapagawa vile. Ni afya ya akili. Na unakuta mtu ana hasira ambazo zimepitiliza, hajui namna ya kujibu, hajui namna ya kubehave. Ile heshima, adabu, utii, unyenyekevu inakuwa ni ngumu sana mtu huyo kukaa na mtu. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako na kulinda kile kibali, lazima uwe na afya yako kiroho na pia uwe na afya ya akili. Afya ya akili maana yake huyu mtu hatakuwa na msongo wa mawazo wala hatakuwa anavurugwa juu ya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiweza kupata uponyaji wa vitu hivi vitatu, ni rahisi Mungu akakupa utajiri ukaubeba na ukaumiliki. Sio rahisi Mungu akakupa utajiri au mali wakati afya yako ya mwili, ya rohoni na ya akili haviko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa hapo. Kwa hivyo ukiangalia mambo haya matatu, mwanzo wa kibali chako, mwanzo wa kulinda kibali chako, lazima uwe sawa katika afya yako. Mambo unayoyafanya, maamuzi unayoyachukua, lugha unayotumia katika shughuli zako, namna unavyowasiliana na watu, namna unavyohusiana na watu wengine katika mambo unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo vinaweza vikakupa uendelevu wa kile kibali chako. Na ukiona una hasira nyingi, una majibu ya mkato, maana yake una tatizo la afya ya nini? Ya akili. Na ukiona unaongea mara kwa mara vitu ambavyo haviwezi kujenga na wala havikujengi wewe, ujue tayari una tatizo la afya ya nini? Akili. Ni lazima uwe na maneno mazuri unayozungumza kwa watu wanaokusikiliza. Haleluya. Na katika vitu ambavyo vinaharibu vibali vya watu ni maneno yasiyokuwa na faida ambayo watu wengi wanayozungumza. Namna unavyojibu watu, unamshaua mtu, mshapua, hutaki aseme, na hata akisema unamnyamazisha ili wewe uonekane kwamba uko sawa, wakati kuna tatizo. Sasa tunawezaje tukawa na afya bora? Dini zingine kama Wasabato, Waislamu wamekuwa na mafundisho ya vyakula ambavyo wanatakiwa vitumie. Kwa nini? Waligundua vyakula vinaharibu sana afya za watu, lakini sisi hatufundishi wala vyakula ili tusikukwaze, kwa sababu Biblia inatuambia usimzuie mtu kula anachotaka, na hatuwezi kuweka masharti ya vyakula, isipokuwa tunaweza tukakuhadharisha kwamba tumia kiasi. Kuna vitu vinavyoharibu mwili, kuna vyakula vinavyoharibu mwili. Mfano, wanaume wengi wanakuwa na matumbo makubwa. Maana ya kuwa na tumbo kubwa, kile chakula unachokula hakifanyi kazi. Na ukiona mtu ananenepa bila sababu, kile chakula hakifanyiwi kazi.
Mwanamke yeyote lazima afanane na mjane. Usiweke tumaini kwa mume wako sana. Ukiweka tumaini kwa mume wako, siku akikamatwa, siku amelazwa, unakuwa kichaa. Ndio akili inaruka, unaenda hospitali, unamwambia baba, vipi matumizi? Sasa nakushangaa, mimi hapa nilipo niko kwenye drip, alafu naanza kuniomba na matumizi. Kweli wewe mwanamke, kweli unanipenda? Hii sasa wewe si umenioa, nitokeje hapa sasa nikatafute pesa? Afya ya nini? Ndio mtapona hamtapona? Haleluya! Kwa hivyo mtu anakuwa na mapungufu yanayozuia kibali chake kisionekane. Mtu anakuwa na mapungufu yanayozuia mwito wake usitimilizwe, wala asikae kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu unahitaji ubalance. Si mnanionaga mimi? Siku katumbo kakianza kutokea, siku mbili na katoa. Siku mbili kanafanya, lazima katoke hapa. Sitaki katumbo kwa sababu kataniletea matatizo. Na wanaume wengi, wanawake wengi wanapenda wanaume wenye matumbo makubwa, na anajisifia mambo na kitambi. Ni matatizo hayo. Leo wenye vitambi, punguza vitambi ili muweze kufikiri vizuri. Na ukishakuwa na tumbo kubwa, akili inaanza kupungua. Akili zinahamiaga wapi? Zinahamiaga tumboni. Na mwanamke akiwa na matako manene, naye matako, akili zinahamia matakoni. Nataka niwaambie ukweli, maumbile yanachangia mtu namna kuamua. Ukiwa mfupi sana, nako kuna matatizo, na ukiwa mfupi alafu ukanenepa ni matatizo sana. Na hata uzito, ukienda hospitali wanakuambia punguza uzito ili ulingane na kimo chako. Haleluya! Kule Marekani kuna watu ni wanene mpaka tumbo Saa 9 au saa 10 kiwe kimeisha tumboni, ili upate kitu kingine na jioni uweze kula vizuri. Na ndio maana wenzetu kule Israeli au Arabuni hawalagi jioni. Yaani anapopata chakula cha mchana asubuhi, ile breakfast inakuja ile ya mchana saa 7, alafu saa 11 wanapata biskuti, karanga na chai ya kahawa na juisi na matunda. Ikifika jioni unapewa chapati hii moja na mchuzi na chai, na chai hiyo lazima iwe na viungo, hivyo viungo vimechanganywa pilipili manga, tangawizi, mdalasini, na limau wanakamulia hapo, unakunywa hiyo na chapati moja na mchuzi. Usile zaidi ya hapo, ili tumbo lifanye kazi vizuri ya kusaga kile chakula. Ukiamka asubuhi, kabla unapotoka kitandani, unapata ile breakfast ya kuondoa ile njaa ya usiku wote, kwa sababu kunakuwa hakuna kitu tumboni. Na ni rahisi kuwa na mipango mizuri kwa sababu afya yako iko vizuri. Sasa unakuta watu hapo wanakula chochote chochote, anakula chochote. Ukileta mihogo minne, viazi ndio usiseme anashindilia, na wewe unaweka pale na mchuzi umeoshooshwa, unakula, alafu tumbo brrr, brrr, brrr. Tumbo likiwa nasumbua hapa, unaweza ukafikiri kila saa unawaza kwenda choo. Ni kweli sio kweli? Sasa wewe kwa kweli, hata kama hapa una roho, uko rohoni sana, tumbo linaunguruma, utasikia kila saa unawaza kwenda chooni. Kwa afya ya mwili ni muhimu sana. Wenzetu wanazingatia sana masuala ya chakula. Sisi huko Afrika hatujajuaga kula. Mimi sipendi sana vyakula vya michuzi michuzi. Ukipika chakula cha mchuzi lazima tumbo lianze kunguruma, linasema mm, mm. Kwa sababu nyanya hazijaiva. Angalia mnavyopika nyanya yenyewe wakina mama. Nyama imeshawekwa pale, anakatia katia nyanya juu. Nyanya zingine zinakuwa na bakteria, nyanya zingine zinakuwa na minyoo, hazijaiva. Unapakua mchuzi mtu ukiweka tumboni, wale bakteria wanasema ah, tumepata mahala gani hapa? Wanaanza kuunguruma mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi ya chakula tunachokula sisi hakiko sawa. Ni kweli sio kweli? Jambo la tatu, maji. Hapa naona watoto wanakimbilia bombani wanakunywa yale maji. Yale maji sio salama, ila ni maji safi. Maji kwa sababu yameondolewa taka, lakini yanaweza yakawa na bakteria au viluilui vya namna fulani. Ukinywa unaweza ukapata typhoid. Matumizi ya vyombo vya chakula, kuvikausha, vikombe vya chai unavikausha. Wenzetu wana mahala pa kuviweka vile vikombe, vinakauka, kinaletwa kikombe kikiwa hakina maji maji, kwa sababu maji maji yamecontain bakteria mle ndani. Haleluya! Kwa hiyo hatuangalii sana masuala ya chakula, hatuangalii sana habari ya mwili. Wewe kazi yako ni kuomba, Baba, katika jina la Yesu nampiga shetani, toka shetani. Shetani ni wewe, shetani hayupo, ni wewe. Baba, nataka unibariki nipate pesa. Pesa zinaenda wapi? Mahala ambako mtu ameoza huyu ananuka. Hivi Mungu anaweza akawekeza mtaji wake kwa mtu aliyeharibika? Hatuseme ukweli, Mungu anawekeza kwenye kitu kilichokufa. Wewe unajiona uko mzima, lakini umekufa, hujui namna ya kulinda mwili wako. Ukifanya hivi, si mnafahamu maana yake? Hebu mpanulie mwenzio kwa hapa kama hajakimbia. Ni kweli sio kweli? Matatizo vinyweleo huko utafikiri sijui nini. Hatujali. Yaani wewe umekaa kaa tu, umekaa kama ni mnyama mnyama vile, hujui hata maisha yanaendaje. Wewe unaomba pesa tu, Mungu akupe pesa, alafu ukiangalia.
Manyweleo kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Kucha, unakuta kucha ndefu zinabebaka uchafu na minyoo. Mwanamke lazima akate kucha, hata kama unapaka rangi ziwe safi. Unapoenda